Madeni ya wapangaji wa ranch ya Usangu. Mtakumbuka kwamba ranch ya Usangu ni kampuni ya ranch ya taifa ambayo inasimamia ranch zote Tanzania zilizopo hasa hasa Tanzania bara. Na miongoni mwa shughuli za NALCO ni kuwawezesha wafugaji nchini kupata mahali pa malisho ya mifugo yao. Hivyo NALCO imekuwa ikiwapangisha wafugaji sehemu za ardhi za ranchi mbalimbali kwa wafugaji hao na kulipa pango la ardhi kufuatana na ukubwa wa ardhi waliopanga kwa muda mrefu ama kwa muda mfupi. Ranchi ya Usangu iliyopo hapa kwetu mkoani Mbeya ina jumla ya vitalu 16. Hii ina wapangaji wa muda mrefu peke yake na ambao mikataba yao ni ya muda wa miaka 33 kuanzia mwaka 2007. Mtagundua kwamba hii NALCO inakuwa iko ni shirika linalojitegemea lakini liko ndani ya serikali ambalo linashughulikia na masuala haya yote ya vitalu vya ufugaji. Lakini kumekuwa kuna watu wabishi ambao hawataki kulipa fedha hizi, na hivi ninavyozungumza sasa wapangaji wanadaiwa bilioni 1,777,340,134.77. Wapangaji wakubwa ambao wameongoza wamekuwa pia ni vinara vya kukataa kulipa fedha hizi. Majina yao tunayo na si vibaya nikiyatamka baadhi yao. Mtu wa kwanza anaitwa Basil Pesambili Mramba, ambaye huyu aliwahi kuwa waziri, aliwahi kuwa mbunge na hata waziri wa fedha. Na kwa sababu hawa ni viongozi na tunatarajia wawe mstari wa mbele sana katika kuhakikisha serikali inapata mapato yake, lakini mpaka hivi sasa bilioni 1 milioni 700 karibu 77 wamekaidi kuzitoa. Mtu wa pili anaitwa Bwana Michael Shirima, ambaye huyu nadhani alishawahi kuwa chairman wa Precision Air. Mtu wa tatu anaitwa Estelina Kilasi, ambaye huyu alishawahi kuwa pia mbunge wa Mbarali. Hili ni kundi dogo sana la watu ambalo wanakaidi kulipa shilingi bilioni 1 na milioni hizo ambazo nimezitaja. Lakini watu wengine wapo hapa wanaotoka katika kampuni mbalimbali, na kampuni hizi ukizichungulia kwa ndani zina viongozi baadhi yao, viongozi ambao wamekwisha aminiwa na serikali waweze kuitumikia serikali pamoja na kusaidia serikali katika kuhakikisha serikali inapata mapato yake. Kuna vitalu vingi sana viko hapa, na wale wote ambao wataendelea kukaidi, maana yake nitawataja mmoja mmoja, maana naelewa na nafahamu wapo pia viongozi baadhi yao ambao bado wako katika utumishi wa umma, na hawa wakiendelea kukaidi, maana yake taarifa hizi zitamfikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haraka, na ikiwezekana zitamfikia pia hata katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi haraka, ili kama kuna adhabu za kunyang'anywa kadi na kufukuzwa wanachama wakose kile walichonacho sasa, basi hilo liweze kufikiwa haraka. Miongoni pia mwa watu wengine walio na ranchi huko na ambao wanakaidi ni ndugu Dr. Emmanuel M. Swai, mwingine ndugu Charles Zakayo Kaaya. Hawa wote wanatoka kwenye O&C Industrial Holding Limited. Lakini mwingine anaitwa Bwana Slate Tanzania Limited, ambapo ndani yake kuna Henry Ernest Bwire, Fred George Mwakasungula, na wameandika pia na anwani zao hapa. Lakini mwingine anaitwa Mheshimiwa Judge Anton Christina Mini Crisant Mrema. Sielewi watu hawa kama bado wapo hai au la, lakini lazima familia zao zipo. Lakini mtu mwingine anaitwa Njorobi Shen, mtu mwingine anaitwa Mahembo Bundala, mtu mwingine anaitwa Saida Bundala, Njigo Bundala, Mahona Bundala, Mwandu Mahola, Konde Mahola, Hawa wanatoka kwenye kitu kinachoitwa Mahora Ranch Company Limited. Kwamba katika sakata hili la kuwatafuta wadaiwa sugu, manake wapo pia ambao walishawahi kuwa viongozi katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mantiki hiyo, leo tarehe 24 tutazingira ng'ombe wote walio kwenye ranchi hizi na nitawapa masaa 7 ya kulipa fedha. Kinyume na hapo, nitataifisha ng'ombe pamoja na kuwakamata wote na kwenda mahakamani. Tunafanya kazi hizi kwenye mikoa kuisaidia serikali. Kwa leo saa 5 nitaondoka hapa na ndege kuelekea Mbarali. Kwa leo saa 5 majeshi yangu yote ya ndani ya mkoa watazingira ranchi hizi zote, watazingira vitalu hivi vyote, na hakuna ng'ombe hata mmoja atakayetoka, na nawapa masaa 7 ya kulipa. Kinyume na hapo, ng'ombe hawatapata wala hawatapata mfugo wa aina yoyote. Na kitakachofuata kufikia kesho saa 3 watakuwa wamekwisha kamatwa wote walio ndani ya nchi hii bila kujali vyeo vyao. Na watakapokamatwa hawataishia kulipa bilioni 1 na milioni 700 nilizotaja. Watalipa na pesa za usumbufu kwa ajili ya vyombo ambavyo nimevituma kwenda kufanya kazi.